Unaamini kuna maisha baada ya kifo?
Ukizungumzia maisha baada ya kifo, jibu kidogo itakuwa ni hapana.
Kwa hiyo unadhani wanaokufa wanapotea tu?
Da, naamini roho zinaishi.
Zinaishi sehemu gani?
Da, ukizungumzia kwenye swala la kuishi, nadhani linatakiwa linaishi kama yani zinaishi, yani labda nafsi, kama tuseme kama nafsi, lakini Mwenyezi Mungu pia ndo anaifanya zinaishi.
Umesema kwamba unaamini Mungu yupo na unaamini kuna mbinguni na Jehanam.
Hiyo naamini ndiyo, mbinguni na jehanamu kuwa ipo.
Wewe ukifa utaenda wapi?
Ah, wewe ukizungumzia swala la kufa hapo
Ni ngumu kidogo.
naamini kidogo itakuwa ni ngumu, lakini nikifa na mimi nitakuwa sawa, nitakuwa na madhambi, lakini hata Mungu pia atajaribu kuangalia.
Sawa. Sasa Mungu ameweka siku ambayo atatuhukumu wanadamu wote, unaona, na atatumia amri 10 kutuhukumu. Unazifahamu amri 10 za Mungu?
Amri 10 za Mungu sizifahamu.
Unaamini kuiba ni dhambi?
Hiyo naamini.
Toka umezaliwa mpaka leo umewahi kuchukua chochote kisichokuwa cha kwako bila kujali gharama yake?
Ah, kiukweli nimeshachukua.
Na anachukua visivyo vyake anaitwa
mwizi.
Kwa hiyo wewe ni
mimi ni mwizi.
Amri ya 9 inasema usiseme uongo. Toka umezaliwa mpaka leo umesema uongo mara ngapi?
Ah, mara kibao. Hata sasa hivi tayari nishasema uongo.
Unasema uongo. Amri ya 7 inasema usizini, lakini Yesu akasema hivi, yeyote amwangaliaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye ndani ya moyo. Umewahi kumwangalia mwanamke kwa kumtamani?
Mara kibao.
Umesema ukweli. Umewahi kuonja?
Ah, kuonja nimeshawahi kuonja.
Asante. Sasa Kidali, mimi sikuhukumu, lakini wewe mwenyewe umeniambia kwamba ni muongo, ni mwizi, unazini ndani ya moyo na umewahi kufanya uasherati. Mungu akikuhukumu sasa hivi, unaenda mbinguni au jehanamu?
Naweza kaenda hata jehanamu.
Hiyo inakutisha au unaona ni kawaida?
Hakunitisha, inanitisha, lakini sasa inalingana na maisha jinsi unavyoishi.
Aha, sasa kumbuka umesema wewe ni mwongo, ni mwizi, unazini ndani ya moyo na umewahi kufanya uasherati. Biblia inasema hivi, waongo, walevi, wazinzi, waasherati, watukanaji, wote sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto. Huoni kama uko katika hatari?
Nipo katika hatari kweli.
Sasa utafanyaje fanyaje ili uondoke kwenye hiyo hatari?
Lakini mimi naamini Mungu yupo.
Umesema hivyo mara ya kwanza kwamba unaamini Mungu yupo. Umewahi kusikia mstari mmoja Biblia unasema mshahara wa dhambi ni mauti?
Ndiyo.
Lakini mbele pale wanasema bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa maana nyingine Kidali, ni kwamba kwa sababu umetenda dhambi Mungu amekuhukumu kifo. Kwa hiyo unasubiri siku yako ifike. Hata mimi nasubiri siku yangu ifike. Lakini Mungu ni wa rehema. Unajua Mungu alifanya nini ili sisi wenye dhambi tusiende jehanamu?
Da, hapo sijajua Mungu alifanya.
Unajua, lakini kwa sababu huelewi maana yake, unadhani kwamba hiyo haikuhusu. Umewahi kusikia Yesu alikufa msalabani?
Alitupambania sisi.
Ni kweli, wengi wanajua hilo, lakini hawajui hili. Wewe na mimi Kidali tulivunja sheria ya Mungu. Yesu akaja akafa msalabani, akalipa faini. Sasa nikikupa huu mfano ndio utakusaidia kuelewa vizuri. Ukipelekwa mahakamani umeiba pikipiki, umekamatwa huko mbele ya hakimu, akitokea mtu akakulipia ile faini, hakimu anakwambia Kidali, ulikuwa na deni lakini kuna mtu kakulipia. Hicho ndicho ambacho Yesu alikifanya pale msalabani. Kwa hiyo ili usiende Jehanam, kwa sababu hapo ulipo ukifa leo unaenda Jehanam, kuna mambo mawili ya muhimu ambayo unatakiwa kuyafanya. Unajua unatakiwa kufanya nini?
Cha kwanza nataka nimtii Mungu.
Hapana, unatakiwa kutubu dhambi zako. Na ukishatubu dhambi zako, muujiza unaotokea ni kwamba Mungu anakufutia dhambi zako zote. Unaona, hata zile ulizowahi kutenda ukiwa huzijui na zile ambazo unazijua.
Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kutubu dhambi zako, na cha pili cha muhimu sana ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Biblia inasema hivi, Yesu anasema aniaminie mimi ajapokufa anaishi. Sehemu nyingine anasema aniaminie mimi ana uzima wa milele. Kwa hiyo unatakiwa kutubu na kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lini utafanya hivyo?
Da, nitafanya kwa muda wowote nitakao kuwa nipo tayari, mimi nitakuja kufanya hivyo, lakini sio kwa sasa hivi.
Aha, sawa. Nitakuuliza swali la mwisho. Unajua utakufa lini?
Kufa ni muda wowote.
Ni kweli, kwa sababu inaweza ikawa leo, lakini tunamuomba Mungu akuepushie mbali. Hivi unajua hii pikipiki unayoendesha kila mwaka hapa Tanzania, kulingana na takwimu za 2022, hii pikipiki inaua zaidi ya watu 16,000. Unaona, na kwa siku duniani zaidi ya watu 150,000 wanakufa. Unaona, wewe ni kijana, huwezi ukajua lini utaondoka. Unaona, kwa hiyo mimi nimekuletea hizi habari, ni habari njema, habari za wokovu, kwamba Yesu alikufa msalabani ili tuwe na uzima wa milele. Ukitubu na kumwamini utaokoka. Kwa hiyo mimi nikushauri usiendelee kuchelewa, tafakari. Unaweza ukasema huyu amekuja tu kuchukua maoni yangu, lakini hapana, mimi nimekuletea habari za uzima wa milele. Kwa hiyo utayatafakari haya.
Kwa kuyatafakari nitatafakari, na nashukuru sana pia umeniletea habari njema, kwa sababu ni jambo jema kunihabarisha nimjue Mungu. Umeona? Kwa hiyo ni kuondoe hofu kwamba nitakapotoka hapa pia nitaenda kujiandaa kwa kuja kuokoka kuwa mtukufu.
Asante sana, ninakushukuru. Naomba uende ukatafakari, na ninashukuru sana kwa kutoa muda wako kunisikiliza. Mungu akubariki sana Kidali.